Akifungua mkutano wa wadau wa zao la karafuu wilaya Mkoani kwenye ukumbi wa shirika la ZSTC Mkoani, Balozi Amina amesema licha ya shirika la ZSTC kutafuta kilimo mbadala ikiwemo miwardi na milangilangi, lakini bado karafuu ndio zao linalochukua nafasi ya pekee katika uchumi wa Zanzibar. Alifahamisha kuwa serikali haina mpango wa kushusha bei ya zao la karafuu, kwani kufanya hivyo ni kupunguza ari kwa wakulima kuendeleza uzalishaji wa zao hilo.
Kama tulivyosema, bei ya karafuu kwa mwaka huu itabakia pale pale asilimia 80 ya bei ya tunayopata ya nje. Kwa hiyo mkulima bado atapewa sehemu kubwa ya zao la karafuu, na nimesema ni mfano sana, hakuna nchi nyingine inazoweza kutoa mazao ya biashara kama haya wakatoa asilimia 80.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majidi Abdallah amewaagiza wamiliki wa mashamba ya karafuu kuwa wasimamizi katika kuielimisha jamii namna ya uokotaji wa karafuu za mpeta ili kuondosha udhalilishaji unaojitokeza kwa watoto na akina mama.
Serikali imejitolea kufanya haya, na yeye sasa thamani yake ni ipi? Kuhakikisha zao lake analichuma, lakini karafuu anaisafisha vile ambavyo inatakiwa, ili ile sifa ya karafuu ya Zanzibar iendelee kubaki na iendelee kuwa katika ushindani wa masoko kule. Tukianguka kimasoko, shirika hili litakufa, baadaye tutakuja kulalamika.
Mapema ofisa mdhamini wa shirika la biashara la taifa la Zanzibar ofisi ya Pemba, Abdalla Ali Usi amesema shirika la ZSTC halina ubaguzi katika utoaji wa mikopo kwa wakulima zao la karafuu. Kinachozingatiwa ni kwa wakulima kutimiza masharti ya mikopo.
Mara hii tumejipanga vizuri, sasa tutatoa mikopo kwa mujibu wa uzalishaji wa karafuu kwa wilaya.
Mkutano huo wa siku moja uliwashirikisha wakulima zao la karafuu, masheha, madiwani pamoja na viongozi mbalimbali wa wilaya ya Mkoani ulikabidhi zawadi kwa wakulima bora wa mashamba ya karafuu na wauzaji bora wa karafuu katika shirika la ZSTC. Nikiripoti kutoka wilaya Mkoani, naitwa Rai Ahmada wa ZBC.